Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, wewe umejaa neema, nguvu na uweza. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa ajili ya uwezo na nguvu yako. Asante kwa ajili ya neema na kibali chako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amen. Piga Yesu makofi. Haleluya. Bado tunaendelea na ibada yetu. Tulianza siku ya Jumatatu, Jumanne, leo ni Jumatano. Amen. Lakini ibada hizi zote tunakuwa tunazungumzia neno moja ambalo si la kawaida. Bwana asifiwe. Neno hili tunazungumzia habari ya kifungo. Haleluya. Sema tena kifungo. Vifungo vipo vya aina nyingi sana, lakini kuna baadhi nimeshaviongelea, vingine sijaviongelea. Bwana asifiwe. Lakini leo nitaingia kwa kina kidogo kuelezea nini maana ya vifungo. Vifungo vimecombine kwamba ni neno lililounganisha wingi wa vitu. Amen. Maana yake ni kuzuiliwa au kuwekwa kizuizini au kufanya usifanye kitu fulani. Bwana asifiwe. So kitabu cha Yeremia sura ya 25 mstari ule wa 10 hadi wa 12 tunaweza kwenda kusoma. Kinachozungumziwa kwamba kuna taifa Mungu aliliweka kwenye kifungo, na lile taifa lilipowekwa kwenye kile kifungo akaiwekea na muhuri, yani akaliwekea maneno fulani kwamba hawaruhusiwi kuwa hivi, ila watatoka kwenye hicho kifungo mwaka fulani. Amen. Nisikilize sasa. Vile vifungo vya mtu vinaweza kuwa na muda. Unaandika hiyo? Vinaweza kuwa na muda. Kifungo kinaweza ku-expire au kifungo kinaweza kuwa everlasting day, kikawa na mwendelezo. Hawa watu Mungu aliwaweka kwenye nini? Kwenye kifungo. Alafu akatamka kwamba watatawaliwa na mfalme fulani, na yule mfalme pia akawekwa kwenye nini? Kwenye kifungo, kwamba ndani ya hiyo miaka 70, sema miaka 70. Kuna mtu ana miaka 70 hapa? Hivi mnanisikiliza? Kuna mtu ana miaka 70 hapa? Kuna mtu ana miaka 70 hapa? Ushafikisha miaka 70? Hapa nawaambia hao watu vifungo vyao vitadumu miaka mingapi? 70. Je, kama hivi vifungo vitadumu miaka 70 na kuna watoto au kuna familia au kuna mtu ana miaka 50 na Mungu ameshawalaani hao watu, amewaingiza kwenye kifungo cha miaka mingapi? 70. It means huyu mtu anakufa, watoto wake waliowaacha wamezaliwa na wao wanakutana na nini? Na kile kifungo. Halo? Bwana asifiwe sana. Wamezaliwa, waliozaliwa wanakutana na nini? Na kifungo. Yamkini huyu aliye na mwaka mmoja, si ndio? Amezaliwa akiwa na mwaka mmoja, Mungu akatamka hicho kifungo.
Mpaka anaenda kufa bado kifungo kipo, afanikiwi, aendi popote, na bado anapita kwenye nini? Mateso. Halo? Biblia mara nyingi sana imeandika kwa habari ya vitu ambavyo Mungu alitangaza kwa watu waliokuwa wanapita kwenye makosa. Yaani asilimia kubwa sana. Ndiyo maana yani Agano la Kale ilikuwa inawahusu walio wengi ambao hawajaitii nini? Sheria. Lakini Yesu alipoingia tu, alipozaliwa na alipokuja duniani, kuna vitu akaanza kuviondoa kwa damu yake. Kuna vitu vikawa vinaondoka kupitia damu ya Yesu na mamlaka ya nani? Ya Kristo. Hao watu ndio waliingizwa kwenye kifungo, lakini Mungu alikuwa amepanga hata mwaka wa kuwatoa kwenye nini? Kwenye kifungo. Sasa sitaki kuendelea kuongelea huko, nahitaji niongelee aina ya vifungo. Je, hao watu Mungu alikuwa anawafunga wasifanyeje? Je, unaweza kufungwa kwenye nini? Mahali pa kwanza, pointi ya kwanza nataka kuizungumzia, binadamu wengi tunafungwa kiakili. Rudia tena. Rudia tena. Ha? Tunafungwa wapi? Tunafungwa nini? Akili ya mwanadamu ni rahisi sana kufungwa kutokana na anavyowaza au anavyofikiria. Wako watu wengi sana ambao wamekamatwa akili zao ili nini sasa? Wamekamatwa ili wasielewe au wasifahamu au wasijue au wasigundue. Sema akili. Akili ya mtu inapokamatwa, adui anakuwa anamaanisha kwamba huyo mtu hapaswi kuwaza nje ya kile adui anachomwazia. Hilo neno nalo gumu, sijui kama watalielewa. Yaani hauruhusiwi kuwaza, unaandika hilo, hauruhusiwi kuwaza kinyume na kile adui anachokuwazia. Kama anakuwazia mabaya, it means akili imefungwa katika nini? Mabaya. Hautatoka hapo, hautaama hapo, hautafikiria nje ya mazuri. Wewe utafikiriaga mabaya kila wakati. Kwa nini? Adui anachokifikiria kwako ni nini? Ni kibaya, na amefunga akili yako, na akili yako iwaze nini? Mabaya. Halo? Kati ya kitu muhimu sana ambacho dunia inakihitaji sasa, kati ya jambo muhimu sana ambalo familia inalihitaji sasa, kati ya jambo muhimu sana ambao watoto wanalihitaji sasa, vijana wanalihitaji, ni kufunguliwa akili zao. Na akili ya mtu huwa haifunguliwi kwa kuombewa. Akili ya mtu inafunguliwa kwa kufundishwa neno jipya tofauti na aliyokuwa amelishwa mwanzo. Ili akili yako ifunguke, lazima usikilize maneno mengine tofauti na yale akili iliyo nayo. Halo? Ukikaa na neno moja, utakaa na kifungo cha hilo neno moja. Ukikaa na fundisho moja ukasema hapo ndipo umeishia, umefeli. Bwana asifiwe sana. So tunapozungumzia kifungo cha akili, tunaelekea kwenye maisha ya mtu. Yesu anaelezea watu gani wamekamatwa nini? Ufahamu. Kwamba mtu aliyekamatwa ufahamu ni yule anayelisikia neno lenye kumletea uzima na asilishike au asielewe Alafu akaja adui akamnyang'anya. Yaani kwamba unakuwa umeshapata ufahamu, lakini adui anakuja tena na kutia nini? Ujinga. Unakuwa umeelewa kabisa, lakini adui anakuja na kutia nini? Ujinga. Unakuwa umefahamu kabisa, unasema kweli kabisa, nimegundua. Kuanzia leo mimi naanza kuomba, kuanzia leo mimi naanza kufunga, kumbe ndivyo adui amenifunga hivi. Saa unatoka unaenda kwenye chumba chako, adui anakunyang'anya lile neno, anakuambia wewe huwezi kufunga wewe, hapo unajichelewesha wewe, unapoteza muda wako wewe, eti unaendaenda kanisani wewe, hata mambo ya wapi ya kanisani, huyo nabii tu anawadanganya. Kumbuka umesikia neno la nini? La uponyaji, la uzima, lenye uwezo wa kuvusha mahali. Ananisikia huyu au amemuiba tayari. Unawezekana ukawa hapa adui akakunyakulia na ufahamu wako, usifanyeje? Usielewe. Haya maneno ninayokuambia sasa ni ya kufufua ufahamu wako, ili ufahamu wa mtu urekebishwe. Yaani gereji ya ufahamu ni maneno, gereji ya akili ni maneno. Kadiri maneno ya Mungu yanapokuwa mengi ndani yako, akili inafunguka, akili inafunguka, ujinga unatoka, ukiwa unatoka. Halo, Bwana asifiwe sana. Watu wananielewa eh? Bila maneno ya kubadilisha ufahamu wa mtu, kuna vitu huwezi kuvipata kwake. Huwezi kuteka ufahamu wake, huwezi kukamata akili yake. Sasa inatakikana uwe na nguvu ya maneno yenye uwezo wa kubadilisha ufahamu uliotekwa mahali. Hivi wananielewa bwana? Naeleweka? Lakini kama ile nguvu ya maneno wewe hauna, kwenda kumkamata yule mtu aliyefungwa kwa maneno mahali, yule mtu atakukataa. Hivi unajua ili tupate ndoa lazima maneno yatangulie eh? Bubu, unajua sio rahisi kukuoa bubu, lazima andika. Eh? Anajaribu kukushawishi kwa nini? Kwa maneno. So ndani ya maneno ndipo kuna nguvu yenye uwezo wa kubadilisha mawazo na fikra za watu. Ukiona mtu anakuacha, it means kwako hakuna uwezo wa maneno yenye kumshawishi ili abaki kukusikiliza wewe au kukuelewa wewe. Sema nguvu ya maneno. So unapokuwa na neno la Mungu, una uwezo wa kutake cover kila mahali. Ndiyo maana ogopa sana mkiwa mnashindana mahali, ukampa nafasi mtumishi kuongea, amekumaliza. Halo? Kwa sababu ukiwa na kesi alafu ukamwambia mtumishi jitetee, umeisha. Nini kilitokea kwa Paulo? Paulo aliitiwa wafalme wawili. Wale wafalme wawili, mmoja alikataa kumsikiliza Paulo, ila mmoja akamwambia mwenzake, akamwambia no, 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 hata tumsikilize, yamkini ana neno la kufanyaje, la kujitetea. Yalikuwa ni makosa. Paulo alianza kutiririka akatiririka. Mwisho wa siku mfalme akamkatiza, akamwambia, hivi wewe Paulo mjinga kiasi gani? Unafikiri unaweza kunishawishi kwa maneno hayo? It means, na mfalme alijua vita yake yeye na Paulo si ya Pelekana gerezani ni ya maneno. Hivyo baada tu ya kumsikiliza aligundua Paulo maneno yake si ya kawaida, yanamchoma ndani kwa ndani. Ndiyo maana yake akayakataa, akasema hii unafikiri unaweza kunishawishi kwa hayo? Hivi wewe Paulo unafikiri tu kwa maneno yako tu unaweza kuniteka akili yangu? Halo? Siku moja Paulo alienda kumshuhudia mtu fulani. Yule mtu, kuna watu wananisikiliza? Yule mtu alikuwa ni tajiri fulani, yaani ni kiongozi wa mji. Baadaye Paulo akiwa pale wanahubiri, wanamhubiria habari ya Injili. Kuna mtu mwingine pale alikuwa anaitwa Elima, mchawi, anamshawishi kwa maneno yake. Yaani maneno kwa maneno ya wakina Paulo yana nguvu ya Mungu, lakini haya ya huyu yana nguvu ya ushirikina. Na huyu analenga kwa maneno yake amkamate huyu tajiri, na Paulo na yeye analenga amkamate huyu tajiri ampeleke kwa nani? Kwa Yesu. Huyu amteke huyu tajiri akae naye amtumie, lakini Paulo amteke ili ampeleke kwa nani? Kwa Yesu. Kwa maneno tu. Paulo akamwambia yule mchawi, akamwambia wewe, kwa nini unazipotosha njia za Bwana? Sasa Paulo hakutuambia yule mtu alikuwa anampotoshaji, anazipotoshaje njia za Bwana? Lakini kitu alichokuwa anakitumia yule mtu ni maneno. Ni maneno. Anamshawishi kwa nini? Kwa maneno. Hivyo Paulo kwa sababu alikuwa na maneno yaliyojaa nguvu ya Roho Mtakatifu, akampiga pia kwa maneno yule mtu, akamwambia na hiki kikupate. Na kweli kila alichokitamka kwa kinywa chake kikampata yule mtu kwa maneno. Eliya alifunga nini? Mvua. Akasema hivi, mvua haitawahi inyeshe kwa neno langu. Binti huyu hatawahi azae bila kufanya hivi. Sema kwa maneno. Katika maneno, leo nazungumzia kifungo kimoja kinachohusiana nini na nini? Sema maneno. Ndani ya maneno kuna mfumo wa nguvu ya Mungu au mfumo wa nguvu ya giza inayoweza kuleta madhara mahara au ikaleta uharibifu mahara, ikaleta kushindwa mahara. Halo? Unanisikiliza lakini? Unasikiza maneno yangu? Eh? Maneno yanaweza kuleta msiba mahara. Maneno yakaleta baraka mahara. So tunachoshindana nacho saa hii katika ulimwengu huu, hatushindani kwa maji na mafuta. Tunashindana kwa uwezo wa maneno yaliyobeba nguvu ya Mungu. Naona hawajanielewa. Sio, nani ananielewa kweli? Unanisikiza lakini? Yale maneno yaliyobeba nguvu ya Mungu ndiyo ulimwengu unashindana nayo sasa. Pindi ukitoka hapa ukaenda kuisemea vibaya serikali, kusema vibaya, rudia tena, na yale maneno yakawa yanaashiria kwamba ndani ya yale maneno kuna nguvu, there is power in that words, kuna nguvu ndani ya maneno yale ya kushawishi jamii. Serikali itakukamata, polisi watakukamata, watakuweka wapi? Ndani. Alafu watakuuliza tupe ushahidi wa hayo nayo Unayoyaongea, na wanakuta kweli na ushahidi hauna, unaongea tu maneno. Mwisho wa siku watakuuliza ni nani aliyekutuma kuyaongea hayo? Sio tu umeongea, ila nyuma ya yale maneno kuna nguvu. There is power, kuna nguvu inayoweza kusababisha taharuki kwenye akili za watu. Binadamu saa hii, watu wengi sasa tupo kwenye kifungo cha maneno ya watu. Maneno ya watu, maneno ya watu ndio yametufunga mpaka leo. Kutana na uchawi, utaenda utautegua, lakini si rahisi kuyatengua maneno yaliyofungwa kwa giza. So kwa sababu ya yale maneno, ndiyo maana watu wengi hawana roho ya ibada ya kumtafuta nani? Mungu. Hawana roho ya nini? Ya ibada ya kumtafuta Mungu, kwa sababu nyuma yao kuna maneno yanawazuia. Kuna maneno yanafanyaje? Yanawazuia wasiende, wasielewe, wasivuke, wasipige hatua. Wewe fikiria, mtu anasema hivi, nimeishika nguo hii, kadri nilivyoifunga nimeyafunga maisha ya huyu mtu. Kama nguo hii ilivyofungwa ndivyo maisha ya mtu huyu yamefanyaje? Yamefungwa. Just imagine maneno. Alafu ukienda kwa yale maisha ya yule mtu, ni kweli haendi popote. Kila kitu kimesimama, hakuna kinachoendelea, hakuna mabadiliko, ndoa haipo, biashara hakuna, hakuna hiki, kwa sababu kuna mahala yako maneno yalifungwa yakapelekwa sehemu. Kila neno lililofungwa na lililobeba nguvu huwa halipelekwi popote, huwa lina sehemu yake pa kuwekwa. There is a special place where that words, ambapo hayo maneno yanapelekwa. Yaani nishaisikia ushuhuda kwamba baba mmoja jina lake ilifungwa likawekwa kwenye udongo, alafu huyu mtu ule udongo akaupeleka kwenye maji yanayotiririka, akaenda kumimina kwenye nini? Kwenye maji. Akasema hivi, kama udongo huu ulivyopelekwa na nini? Na maji, ndivyo na huyu mtu alivyosambaratishwa na maisha yake yamesorewa na nini?
Fire.
Akarudia tena akasema, kama hakuna mtu mwenye kuweza kukusanya udongo uliowekwa kwenye nini? Kwenye maji, ndivyo na maisha ya huyu mtu yatakavyo, hakuna yeyote atakayemkumbuka wala atakayerejesha vitu vyake.
Fire.
Kuna mtu ananielewa? Maneno mengi ndio yamefunga watu. Maneno mengi. Yaani watu wengi hawajafungwa na uchawi tu, kwamba ni uchawi tu. Maneno.
Amina Baba.
Kuna neno linaloambatana na uchawi.
Amina.
Kwetu sisi lipo neno, hata kama tukiyabeba maji, lakini yale maji yamelibeba neno.
Amen.
Yale mafuta yamebeba nini? Neno. Ule udongo umebeba nini? Yale mavazi Yamebeba nini? Yale maombi tunayoyaomba yamebeba nini? Neno. Neno la nani sasa? Neno la Bwana. Ndipo shetani akamjia Yesu akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badili jiwe hili liwe nini? Yeye akamwambia, hakuna mwanadamu anaweza kuishi kwa nini? Kwa mkate, bali mwanadamu anaweza kuishi kwa kila neno linalotoka kwa Bwana. Nahitaji nitafasiri kwa nini Yesu alisema neno linaweza kumshibisha mtu. Maana yake ni hivi: chakula unachokula kinashibisha tumbo, lakini neno linaishibisha nafsi. Nafsi ikishiba na tumbo litashiba tu. Unaona sasa, sio unakagua nini? Unanielewa unachokiongea? Macho yako yako hapa, ufahamu wako uko hapa, please. Eh? Eh? Yaani maana yake ni hivi, nafsi yako isiposhiba kuna hatari kwenye tumbo lako. Nafsi yako isiporizika hakuna usalama kwenye mwili wako. Dada, unanisikiliza? Lakini tuko wote eh? Akili umeamsha. Nafsi yako isipopona mwili wako hauna kitu, kwa sababu siku unaenda kaburini, kitakachozikwa sio nafsi, kitakachozikwa ni nini? Ni mwili. So chakula cha hiyo nafsi sio chakula cha mwili, ni maneno. Ndiyo maana Biblia ikasema, akaenda kujibu Yesu mwenyewe akajibu kwamba kinachomwingia mtu hakimtii nini? Unajisi, ila kinachomtoka, yale maneno yanayofanyeje, yanayokutoka ndio yanaweza kuharibu maisha yako yote. Yaani maneno wanayokutamkia ndio yanaweza kukulaani, sio vyakula. Chakula ulichokula cha sumu, kitakachokuua sio sumu, ni yale maneno yaliyotamkwa kwenye ile nini, sumu. Jesus. Alipofika hapa akasema hivi, hata mkila cha kufisha akitazuru nafsi zenu, kwa sababu nafsi zenu zenyewe hazijaumbwa kwenye chakula cha mwili, zimebebwa na chakula cha nini? Cha neno langu, cha roho. Hivyo hicho chakula cha mwili kilichojaa na sumu kikiingia kwenye tumbo, nafsi itabaki kuwa hapo. Maana yake hivi, hata ukila sumu nafsi yako itabaki kuwa hai. Mwili unaweza kufa, lakini nafsi yako imembeba Yesu. Sijui kama naeleweka hapa, sijui kama. Ndio maana nasema ogopeni, usiwaogope wanaoua. Sijui kama unanipata. Usiwaogope wanaoua nini? Mwili. Ila muogope anayeweza kuua mwili na nini? Na roho. Muulize jirani yako, wewe unakula nini? Wewe unafikiri tunakuja hapa kula? Tumekuja hapa kushibisha nafsi na roho zetu. Tuko hapa kupata chakula cha kushibisha nafsi na roho zetu. Nafsi yako isiposhiba katika ulimwengu wa leo, nataka nifundishe niingie deeper kabisa. Are you ready? Are you ready? Jinsi unavyokula chakula ukapata nguvu ya kukimbia, ukapata nguvu ya kugombana, kupigana, ndivyo katika ulimwengu wa roho nafsi inapolishiba neno la Mungu ndivyo unavyokuwa na nguvu. Is how you become very powerful. Alo? Usipokula chakula kile cha kiroho cha neno la Mungu, Ni rahisi sana kupigwa. Kama ni mwanaume ni rahisi sana kupigwa na mke wako. Ikiwa nafsi yako haijashibishwa, haijashiba, utapepesuka na upepo. Ni sawa na mtu aliye na njaa ya siku mbili, hautapata nguvu. So that's why when you came here, unapokuja, hainihitaji mimi nitumie nguvu ya chakula changu nilichokula nikuombee, kwa sababu yamkini tumekula chakula hiki kimoja. Umekula ugali na maharage na mimi nimekula ugali na maharage. So sitakuombea kwa sababu nimekula ugali na maharage, nitakuombea kwa sababu nafsi yangu imeshiba, ina nguvu nyingine tofauti na hiyo nguvu ya nini, ya ugali na maharage. Hata kama ningekuwa na njaa, still bado nafsi yangu ina nguvu. Namna ya kuwa na nguvu, to become strong. Hata kwenye mazingira magumu uwe strong, usiyumbishwe na chakula, watu wasikunyime chakula ukayumba. Kuna watu wengine hapa, ndio maana nataka unisikilize kwa makini sana, unisikilize kwa makini sana. Some of them, mkinyimwa chakula mnalalamika, vitu tu vya kimwili mnalalamikaje? Ni kwa sababu hujayajua mapenzi ya nani. Ndiyo maana Yesu alienda mlimani kufisha mapenzi ya mwili. Mwili ukiendesha nafsi, sio rahisi nafsi kuwa na nguvu, kwa sababu nafsi inahitajika iwe na nguvu kuliko nini? Mwili. Hawanisikilizi bado, hawanisikilizi hawa mama. Nafsi inahitajika iwe na nguvu kuliko nini? Nafsi isipokuwa na nguvu, mwili bado utaendelea kuwa weak. Unaandika haya maneno nayaongea, lakini haya maneno unaandika nayoongea. Nafsi isipokuwa na nguvu, si rahisi mwili kuwa na nguvu. Utaishia kuwa mtu wa kawaida. Unajua kwa nini watu wengi ni wako kawaida, tupo kawaida? Ni kwa sababu mwili wetu unatawala nafsi zetu, baadaye ya nafsi kutawala nini? Mwili. Nafsi inatawaliwa na nini? Na mwili. Badala ya nafsi kutawala nini? Mwili. Kwa sababu Roho Mtakatifu hajazi mwili nguvu, anaijaza nafsi na roho nguvu. Hata kama ukiwa umefunga, nafsi imefunga na roho yako imefunga, hata chakula kisipokuwepo au na habari nacho, bado unasikia una nguvu ya kuendelea. Ila ukifunga kwa sababu ya mwili, utachoka saa 8 za mchana.
Amen. Amina baba.
Saa 8 za mchana umefunga toka asubuhi, saa 8 za mchana zikifika unatamani kufungulia. Lakini ikiwa ni nafsi imeamua, nakwambia hata kama angekuja chakula cha design gani, unakiona bado hakina harufu ya kukushawishi kula. Mwili ukitawala nafsi, ujue huo mwili utakosea, kwa sababu mwili huwa haujui kesho. Mwili unaijua leo tu. Mwili ni wa sasa, sio wa kesho. Ila nafsi ni ya kesho, kesho na kesho kutwa, miaka ijayo. That's why ukikosea nafsi huwa inaumia.
Kwa sababu hujakosea leo, inaangalia mpaka kesho itakuwaje, nini kitatokea. Usimkosee Mungu kwa kufurahisha mwili wako. Let me repeat. Usimkosee Bwana Yesu kwa kufurahisha mwili wako. Unapoendelea kufurahisha mwili wako, unaingia kwenye kifungo. Usiende kuzini na mwanaume kwa sababu amekwambia anakupenda. Angalia ndani ya nafsi yako kunaongea nini. Je, ndani kuna hofu? Ukisikia hiyo hofu, ifate. Usimkosee Mungu kwa kufurahisha mwili. Narudia tena. Ikiwa ukienda kwa kufurahisha mwili, nafsi itakuhukumu miaka inayokuja, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Nafundisha mtu. Ukienda kwa kufuata mwili, the will of God, mapenzi ya Mungu yataondoka kwako. Unanisikiliza? Yes? Unanisikia? Kwa kuwa si rahisi. Narudia tena. Andika hiyo. Kwa kuwa sio rahisi mtu wa mwili kuisikia sauti ya Mungu. Hii nabii unaongea nini? Unanisikiliza ukiongea? Wewe uliyeko hapa bado utamhitaji Mungu hata kabla hujaingia kaburini, utamtaka tu. Yaani Mungu ni hazina, yaani ni jiwe la pembeni lililokuwa na nini, lililokataliwa na nani? Na waashi. Kuna siku litakuwa ni jiwe la thamani kwako. Ndio maana Yesu anasema sasa limekuwa jiwe la pembeni. Maana yake ni jiwe linaloweza kushikilia msingi wa nyumba. Ya utakuja kujikuta unazunguka, lakini utakuja kugundua unamhitaji nani? Unamhitaji Mungu. Siku unamhitaji Mungu, unakuta Mungu hayupo tena. Today, leo ninamuomba Baba yangu wa mbinguni aliyeniita kunisimika mahali hapa, afungue ufahamu wako kwa jina la Yesu. Nasema afungue ufahamu wako kwa jina la Yesu. Akili ikiongozana na mwili umekufa, ila nafsi ikiongoza akili na mwili umeishi, uko salama, uko salama, uko salama. Wait, mnaamini kinachoumia sio mwili, uwaga ni nafsi? Mnaamini hilo? Kwa sababu nafsi inaumia. Listen, siku naenda kumpata mwanaume asiye, nafsi ndio itaanza kukushtaki, itakuwa inaumia huku ndani, hivi huku mbona kama hakuko sawa. Siku unahitaji kutapeliwa au kudhulumiwa, nafsi ndio inaongea. Hata kama unaenda kufa, nafsi ndio inapewa taarifa.
Kwamba you know what, we mwili ina nafsi sasa ndio inaambiwa, ambia mwili kwamba mwili, kesho mi na wewe tunafanyaje? Tunakufa. Eh? Tunaachana, mi na wewe kesho ni watu wawili tofauti. Mwili unaanza kusema ni kweli, mwili unaenda kuoza, mi naenda zangu. Sasa ndio unaamka unasema nimeota niko msibani. Mwili umeshakwambia, umeshaambiwa bana, mimi na wewe siku mbili tatu hizi hatutakuwa wote. Mimi naenda kwangu na wewe ubaki kwako huko kaburini. Sasa inafuatana, unaenda wapi? Kama unaenda kuzimu, haya nenda kuzimu kwa babu zako na bibi yako. Kitu ambacho tunahitaji kukijua leo ni kuhusu kifungo kinachotokana na nini? Na akili. Na akili ikikamatwa, ina maana na nafsi imekamatwa. Nafsi ikikamatwa, si rahisi mwili kuushawishi nini? Kuishawishi nini? Nafsi. Ha? Hivi unajua kilichokuamsha sio mwili wako. Mwili wako ulikuwa umechoka. Unasikia kuchoka. Unatamani ulale kidogo. Nafsi inakwambia no. Don't sleep. Go to church. Nenda kanisani. Toka. Toka we mwili. Toka na hiyo miguu yako. Mwili ukaja wapi? Kwa sababu nafsi imeomba kuja wapi? Mwili naomba unipeleke wapi? Hamjui kwamba mwili ni gari la nafsi. Mwili ni gari la nafsi yako. Ndiyo maana biashara iko corrupt, nafsi ndio inaumia, huzuni inaingia ndani, sio mwilini. Mwili inakuja kulalamika baadaye, kwa sababu mwili mwenyewe utachoka, maana hauna nini? Hauna mbolea, hauna virutubisho, hauli chipsi, hauli mayai, hauli hiki kile unacho mwili unataka hiki lakini haufanyeje? Haupati, kwa sababu nafsi haina. Sababu nafsi ndiye inamiliki vitu, sio mwili. Hivi hawa watu wananielewa hapo? Nasema hivi, kinachomiliki vitu sio mwili wako. It's not your body. Ndio maana aliyekufa hawezi kumiliki chochote. Aliyekufa hawezi kumiliki chochote. Ila aliye hai, nafsi iliyo hai ina uwezo wa kutawala mahali, inaweza kuzungumza mahali. Nataka niwape siri chenye nguvu kwenye hiyo mwili wako, sio mikono ulionayo. Is your soul. Ni nafsi yako. Kinachokasirika sio mwili, ni nafsi. Kinachohuzunika sio mwili, ni nafsi. Kinachoteseka sio mwili, ni nafsi. Kinachosema mimi nitaishije sio mwili, ni nafsi. Kwa sababu nafsi ndio inavalisha mwili. Hivi unanielewa? Nafsi ndio inavalisha mwili, ndio inalisha mwili. Sababu nafsi inaweza kukataa chakula. Sababu mimi sitaki hiki chakula. Lakini mwili ni kama kasha, ili mradi imefanya limewekwa tu. Kwa sababu anaye control mkono kuchukua chakula sio mwili, ni nini? Ni nafsi. Anayeiambia meno haya tafune sio mwili, ni nini? So kama ni umaskini haupo kwenye mwili. Unaona, wanisikilize. You are listening to me, please. Yaani umaskini haupo kwenye nini? Kwenye mwili, uko huku. Ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo.
Sio kama mwili ulivyo sasa ufanikiwe kama ulivyonenepa. Hapana. Ufanikiwe kama roho yako ilivyofanikiwa. It means ndani ya roho, ndani ya nafsi ndiko kuna mafanikio, ndio kuna mapigano, ndipo kuna mapambano ya kufanya. Ushawahi kuona mtu anaongea, ha? Anaongea. Bwana sasa anaongea lakini haongei. Yaani anaongea lakini yaani anafanya hivi. Kumbe anaongea. Sasa kwa nini huyu ameamua kuzima data ya mwili ili nafsi ianze ku Ijiulize Hana alipoenda kwa Eli. Eli alimuuliza, we Hana, umeelewa lini? Maana aliona Hana anafanya wewe hayo umeyatoa wapi? Mbona umelewa? Hana akamwambia, mimi sijalewa, nimeamua kuchukua kuongea ndani kwa ndani, maana nimechoka kupiga kelele. Sababu nikipiga kelele kwenye maombi, kila mmoja anajua anachofanyaje, anachokiomba. Baba naomba mtoto, baba naomba. Sasa leo siongei. Patana na akili itasema. Tafute John. Na? Umesemaje bwana akili? Nimtafute nani? Tafute John. Nimwambie. Sasa kinachoongea sio nini? Sio akili. Kinachoongea ni nafsi iliyoko ndani ya nini? Ya mwili. Ushakwenda kuomba kitu maana kabla, yani haujawasiliana vizuri na akili na nini? Na nafsi, si ndio? Ukaona vinagoma. Niende au nisiende? Mtu anakaa kwako. Nilikuja. Nilikuja. Nipo. Kumbe ndani kule toka kule nafsi inamwambia nenda ukaombe nini? Mtaji. Sasa anakaa hapa anakaa. Kumbe alipopanga kuomba nini? Akili hajawasiliana nayo. Sababu akili lazima ikupe mbinu na ikuwekee mlolongo wa maneno ya kuongea. Hawajanielewa. Akili hiyo hiyo nafsi, yani unaanza kuulizana nafsi na nini? Na akili. Akisema yuwa nini utamjibu? Nani ashaikutana? Akikwambia hiyo era ya nini utajibuje? Akili inaweka uongo mara. Te. Namwambia wewe unamwambia hivi. Je, akikataa? Akikataa unamwambia hivi. Yaani unabadilisha. Unamwambia mwanangu anaumwa, tena uanze kulia. Sababu akili haiwezi kufanyaje? Kulia. Kinacholia ni nini? Hawajanielewa. Anza kujiuliza pale garagara. Ni kweli naumia sana, nateseka. Akili iko hapo inacheka. Najua wewe unaongea hiyo vitu. Akili hapa inacheka hapo. Anasema umepatia. Kama unakuja hivi. Alafu inakwambia kama anaanza kukuelewa hivi. Endelea. Akili inakwambia endelea, endelea. Yaani mimi leo ni siku ya 5 sijala. Yesu, nisaidie jamani, nisaidie sijala. Akili inakwambia, njoo kuigiza wewe. Endelea, endelea. Kama nakaribu. Kumbuka mtu amekuangalia. Alafu wewe umwangalie. Sawa sawa, ukimwangalia akili inafanyaje? Vina sawa, nafsi waga haiwezai kudanganya. Ila kinachosababisha nafsi iseme uongo ni nini? Akili, kwa sababu inakuwa imeweka. Na ule uongo ukiisha, hata ukiulizwa maswali 10 uyajibu, unaanza nisamee tu.
Yaani akili, shetani alinipitia. Sio shetani huyo. Huyo sio shetani. Ni nini? Akili. Yaani wewe hujakaa vizuri na nini? Yaani sawa sawa hapo utoke hapo unaenda kuombaomba kule. Nafsi naweza kukwambia na uhitaji fulani, lakini akili isiipe mbinu ya namna gani ipite pale, ipitishe mwili wake iende kusema kitu fulani. Lakini nafsi ikiwa imejaa neno la Mungu na akili vinakuwa sambamba hivi. Vikishakuwa sambamba, nisikilize sasa kwa makini. Mwili unaondolewa hofu na mashaka. Alafu yule mtu akienda kuomba mtaji, unajua amekauka hata kulia ali. Saidie bwana mtaji, mwenzio na shida, nimekwama. Ha? Umekwama? Nimekwama. Sasa inakuwaje? We nipe bwana. Kwa ujasiri. Na chochote unachokiomba katika nafsi na roho huwa kinatokea na unapewa. Okay. Nenda ukajaribu hapo useme uongo, si ndio? Umuombe mama yako hela. Kwanza yeye mwenyewe atakuangalia hivi ni kweli kabisa unataka hela wewe? Lakini ikiwa umebeba shida ya kweli na umewasiliana vizuri na nafsi na roho, nakwambia hivi, hata macho hautapepesa. Alafu una ujasiri, alafu una uhakika, kwa sababu unaamini utapata. Nguvu ya Mungu huwa inatuhakikishia kupata. Hata kama unaomba kitu, nguvu ya Mungu inakuhakikishia 100% utapata na utapewa. Hawajanisikia. Mnanisikia vizuri? So ndio maana kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 5 kinazungumza jambo moja, kwamba kinazungumza hivi, nasema hivi, Nimepata pale? Anasema huu ndio ujasiri tulionao, kwamba tukiomba kitu chochote tunapewa, na hata kile ambacho hatujakiomba. Na ikiwa tunajua anatusikia, tujue kwamba haya yote tunayoomba yamekuwa. Yaani ikiwa mimi najua chochote nikimwambia Mungu, kuna mambo mengi mimi nimemwambia Mungu na yamejibiwa kabisa, na yanaenda kujibika, because sina mashaka. Sina nini? Wewe una mashaka? Yes. Nakuuliza swali, una mashaka na unachokiomba? Eh? Una mashaka na unachokiomba? Eh? Una mashaka na unachokiomba? Bali? Eh? So lazima uwe na uhakika. Kwa mfano unasema aidha unataka mtoto, si ndio? Nini kinakuwa ndani yako? Je, akili yako inawaza? Je, unakuwa na uhakika kwamba Mungu anaweza kukupa? Kwa sababu unapoomba tu, the moment unaomba, naongea, lazima ombi lako litestiwe, lazima lipimwe. Je, ni sahihi unachokiomba? Je, unakihitaji kweli? Kwa mfano mimi, mtu anaweza kuniambia hata familia yangu mimi, hata rafiki zangu mimi, hawezi kuomba kitu nikawapa saa ile ile, hata kama ninacho, sikupi. Sio rahisi. I want to hear in my heart first. Sasa nikikupa tu kwa sababu umesema, huku ndani Taona kama sio swala la baraka hivi. I wait. Nabii unasema nini? Ninasubiri. Alafu nataka nijue ni kweli huyu mtu anamaanisha? Ndiye ameomba msaada, lakini anamaanisha. Alafu unapaswa uniulize, nabii, na wewe ukiomba msaada wanakufanyia hivyo? Mimi naomba kwa kumaanisha hivyo, na mimi nataka uombe kwa kufanyaje? Sasa mimi mtu anaweza kuniambia shida siku hii, siku moja, alafu nikakwambia kesho nilisahau. Nabii, ni kweli unakuwa umesahau? No. We, kichwa hii sahau, sisahau. But I want to see. I want to know. Ni kweli ulikuwa unamaanisha? Wewe ukienda kuomba mkopo, unaweza kuenda kuomba kutoa taarifa alafu ukaondoka akakuletea mkopo nyumbani. Si unagangana? Ndio maana Yesu akasema bisheni, msikose kubisha, mtafunguliwa. Sasa nini mnaomba siku moja? Mwisho wa siku akatoa mfano. Yaani ni mfano lini? Akatoa mfano hivi. Akasema kuna mama mmoja alikuwa maskini, hana hela. Yule mama alikuwa anaenda kuomba haki kwa mwanasheria. Mwanasheria aende kumtetea kadhi. Yule mama, yule mwanasheria alikuwa haruhusiwi kusaidia watu bila kumpa nini? Pesa. Yule mama mwenyewe hana nini? Pesa, hata 100 hana. Ila kilichomsaidia yule mama ni kila siku yuko kwenye mlango wa nani? Wa mwanasheria. Baba, ona huruma. Baba, nisaidie. Baba. Huyu mama halina hela. Kila siku yuko kwenye nini? Mlango. Anampita. Yesu akasema hivi. Yule mwanasheria akasema ndani yake kwamba nitaondoka nimsaidie huyu mama kwa sababu amekuwa kero mlangoni mwangu. Yaani anamsaidia sio kwa upendo, ila kwa sababu amekuwa kero. Yaani acha Mungu akusaidie kwa sababu umekuwa kero mbele yake. Ndio tuna dhambi zinanuka, ndio hatuna chochote, lakini kwa kuomba kwetu Mungu atatusikia. Nasema Mungu atatusikia. Mtu asikuhukumu na madhambi ulionayo. Kwambia unajua unazini sana, ni muongo sana. Hatuhitaji kuhukumiana, tunahitaji kuombeana neema ya Mungu ipate kutembea. Yaani hata amina hii haitoshi kabisa. Simama pamoja nasi katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, kila kifungo kilichofunga ufahamu wangu leo kiniachilie kwa jina la Yesu. Weka mikono yako kwenye kichwa chako, sema Baba, kila aina ya kifungo kilichofunga ufahamu wangu. Oh. Nasikia tena siku ya Jumapili hiyo hiyo tutakuwa na matukio mawili. Tutashiriki na meza ya Bwana. Amen. Tutakuwa tunashiriki meza ya Bwana tena. Yaani tunashinda, tunapokea uthamani, alafu Yesu anakaa ndani yetu. Siku ya lini? Nasema hivi, alika hata walioko mkoani waje juma ngapi? Jumapili. Ni Jumapili ya muhimu sana. Haleluya. Sema Baba, akili yangu, ufahamu wangu unanongona. Unanongona. Leo hii uwekwe huru.